Asante sana wanaukuu wa Mwafrika. Basi mambo bado uko ulimwenguni ni mupela mupela, kwa maana kwamba bado mambo ni ya moto na dawa ya moto basi ni moto. Sasa wanazengo, nimesema kwamba hapo jana nimesema kwamba tunaitakia kila laheri Morocco, tunawatakia kila laheri Morocco katika kombe la dunia. Lakini je, Morocco ni Afrika au Morocco ipo Ulaya? Sababu watu wengi wanakuwa hawaelewi, watu wengi wanakuwa hawafahamu historia yao vyema, watu wengi wanakuwa wanadanki danki, hawajui historia halisi ikoje. Sasa kuna hoja ikaibuka kwamba je, wale watu wa Morocco wale watu wa Morocco, je, wale ni wa Afrika ama ni wazungu ama ni Waarabu? Na ndio maana siku moja walisema kwamba sisi ni wa Afrika sio kwa sababu tunaishi Afrika. Alisema mtu mmoja kwamba sisi ni wa Afrika lakini sio kwa sababu basi tunaishi Afrika. Sisi ni wa Afrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Sasa kanda kaskazini mwa Afrika, uende Tunisia huko kaskazini mwa Afrika, nda Liberia huko, nenda Misri, nenda huko Morocco hiyo hiyo. Kanda kaskazini wa Arabu walipoingia, wageni walipoingia, maana baada ya Afrika kuanguka na Mrumi ndo aliyemruhusu Mwarabu ama Waarabu kuingia Afrika, ni Mrumi. Sasa Waarabu walipoingia Afrika kwa sababu ya ujinga wao, kwa sababu ya kujikweza kwamba wao ndo wana kila kitu, wao ndo wamebarikiwa ngozi nyeupe, wakaanza kuingiza mambo ya urangi kwamba huyu ni ana rangi nyeusi hafai, mwenye rangi nyeupe ndo anafaa. Walianza tamaduni ya kufyekelea mbali na kuua watu weusi wote ama kuwasukumia kusini. Yaani watu weusi wengi walisukumiwa kusini mwa Afrika. Kama wengi hamfahamu historia, watu weusi wengi walivyokuja Waarabu kaskazini mwa Afrika, watu weusi wengi wale weusi, nazungumzia wale black people walioshiba melanin, wenye asili yao, wazawa wa Afrika kabisa kwa asili, walisukumiwa huku kusini mwa bara la Afrika. Alafu maeneo mengi kaskazini huko Waarabu wakajitwalia, wakajitawala kwamba kwao pale ndio pa kwao wao. Siku zote Mwafrika anaonekana kama vile ni kituko, lakini ni mtazamo tu wa watu wenye akili finyu na hafifu. Sasa nikasema jana ya kwamba kinadharia, ukiangalia kinadharia ni kweli kinadharia wale jamaa wale ile Morocco kinadharia na kijiografia ile Morocco ile Morocco ile iko Afrika, kijiografia iko Afrika, lakini wa Morocco wenyewe hawajichukulii kama wao ni wa Afrika. Watu wengi mnakuwa hawafahamu, hawajichukulii kama wao ni wa Afrika. Hata Misri hapo mambo haya mengi hamyafahamu kwa sababu hamfuatilii historia yenu, na mtu yoyote ambaye hafuatilii historia yake kwa kina, ni rahisi sana kwa mtu huyo kudanganywa, rahisi sana kwa mtu huyo pia kurudia makosa ama kufanya makosa, ama rahisi sana kwa mtu huyo pia kupotosha watu, ama yeye mwenyewe pia kupotokwa. Sasa ukiangalia hata Misri hapo, hawa wa Misri wa leo hawajichukulii kama wao ni wa Afrika, japo wapo Afrika. Mgogoro wa Misri na Ethiopia una mambo mengi, kwa sababu Ethiopia are pure Africans, pure Africans, lakini Misri wale ni mixa mixa tu, mchanganyiko, kwa sababu wale ni wageni na watu wengi wanaishi Morocco pia ni wageni, wamekuja miaka 1000, miaka 1500 juzi juzi tu hapo, sio miaka mingi sana katika historia. Sasa ukiangalia, je, watu wa Morocco ni wa Afrika au ni wa Afrika kwa sababu wanaishi Afrika? Wale ni tena kitu kimoja. Ukiangalia katika historia yao hapa inasema kwamba maybe tuangalie historia inasemaje. Historia haidanganyi na historia haijawahi kudanganya. Asilimia 99, wanazengo, twende sawa hapo. Asilimia 99 ya raia wote wanaoishi nchini Morocco ama Morocco ni weupe. Pamoja msielewe. Asilimia 99 ya raia wote wanaoishi Morocco ni weupe. Kwa maana kwamba Ni mchanganyiko. Lakini sasa unakuja mtu anakwambia hapa sio swala la kombe la dunia ila Uafrika. Maana kule nchini Morocco hakuna watu weusi. Wameenda wapi watu weusi nchini Morocco? Kama Afrika nzima yote ilikuwa inaishi watu weusi, black people, kwa miaka mingi sana. Kwa miaka mingi sana black people. Baada ya Afrika kuanguka, kikaingia kizazi dhaifu, Waarabu wengi au watu wenye asili ya Asia, Mashariki ya Kati, walivuka wakaja kuishi kaskazini mwa Afrika. Wakaua watu weusi na kuwasukumia watu weusi, kuwasukumia huko kusini mwa Afrika. Sasa pale watu weusi hawatakiwi nchini Morocco. Watu weusi hawatakiwi nchini Morocco, na wachezaji wengi wa Morocco na raia wengi wa Morocco hawafahamu Kiarabu. Oh, Mpoki unaongea nini? Raia wengi wa Morocco hawafahamu Kiarabu, wengi hawafahamu Kiarabu. Kwa asilimia 99 ya Morocco ni watu weupe. Sasa utasema weupe kwa maana gani? Weupe kwa maana kwamba ni mchanganyiko wa Waarabu, ni mchanganyiko wa Berbers, ni mchanganyiko wa Wazungu, ni mchanganyiko wa Wayahudi, ni mchanganyiko wa Waarabu wa Mashariki ya Kati. Watu weusi nchini Morocco ni wachache sana, na pia sio tu wachache, wanaishi katika umaskini mkubwa, wametengwa sana. Ukiwa mweusi black kabisa, umeshiba melanin, unang'aa hivi, nchini Morocco hautakiwi. Ni wachache mno nchini Morocco, wachache mno. Isipokuwa pale Morocco wamejaa wazungu kutoka Ulaya, wamejaa watu mixa mixa, mchanganyiko, wamejaa pale mpaka Wayahudi wapo, wamejaa Wahispania pale Morocco. Haki ya Mungu, anasema dawa ya moto basi ni moto, lakini mambo ni mupela mupela, kwa maana kwamba bado hali ni ngumu huko duniani, hali bado ni ngumu. Sasa ukiangalia ndani ya Morocco peke yake kuna majimbo mawili pale Morocco, majimbo mawili kama sio matatu, ambao majimbo hayo wanakaa wazungu tu ambao ni Wahispania. Ndani ya taifa la Morocco kuna majimbo mawili kama sio matatu, ambao ndani ya majimbo hayo wanakaa Wahispania zaidi ya 900,000. Na baadhi ya taarifa wanasema kwamba wapo Wahispania wazungu pia pale Morocco zaidi ya 1,500,000 wako pale na wana majimbo yao, na majimbo hayo yako ndani Afrika, yako ndani ya Afrika na yanafuata taratibu na sheria za Hispania. Morocco ina watu milioni 37.3, ambapo asilimia 90 ya watu wake wote wa Morocco ni ngozi nyeupe na wengine mchanganyiko na Waarabu na Barba pamoja na wazungu. Kuna Wafaransa nchini Morocco hapo, kuna Wahispania nchini Morocco hapo, kuna Wayahudi nchini Morocco hapo, kuna Waarabu wa michongo pia wapo nchini Morocco. Kwa suala kusema kwamba Morocco, na ndio maana unaona they don't feel the taste of Africans. They don't feel the pinch of Africans. And they are not considering themselves as Africans. Hawajichukulii kama wao ni wa Afrika kama nyie huku mnavyowachukulia na kuwashangilia shangilia. Hawachukulii hivyo. Hawajichukulii hivyo. Na ukiangalia ni wazi kwamba asilimia 5 ya Morocco, asilimia 5 ya Morocco ni Wahispania. Asilimia 1.3 na Wafaransa, mix wa Wayahudi, mix wa wazungu wamejaa pale nchini Morocco. Na hata wachezaji, hata watu wengi wa Morocco wanaongea, wapo ambao wanaongea Kihispania, wapo ambao wanaongea Kiingereza, wapo ambao wanaongea Kifaransa. Ni wazungu piwa. Lengo kubwa la taifa, kama mpango uliopo ni kulifanya lile taifa white, ni kulifanya taifa kuwa white, wazungu piwa. Ndio maana they don't feel themselves, they don't consider themselves as black people. Wengi mnakuwa mfahamu hapa. Kuna jimbo inaitwa Melilla. Na kalifuatilia hilo jimbo inaitwa Melilla, liko nchini Morocco. Kuna jimbo inaitwa Melilla. Na kalifuatilia hilo jimbo, wanaishi wa Hispania tu hapo Melilla. Kuna jimbo liko katika ncha kule kidogo mwishoni kabisa kule inaitwa Ceuta. Kuna jimbo inaitwa Ceuta. Ceuta kule wanaishi wa Hispania tupu. Na kuna majimbo mengine mengi tu nchini Morocco, na majimbo hayo mawili yote Wanaishi wa Hispania ambao wanafuata taratibu sio za Morocco, wanafuata taratibu za Hispania, ila wako ndani ya Afrika. Kwa hiyo nikasema kwamba hapo mwanzo kwamba kinadharia wale sio wa Afrika, they are not black people kinadharia kabisa, na hawataki black people, hawataki weusi na hawataki wa Afrika. Na ndio maana katika historia waliwahi kusema, waliwahi kujitenga. Historia haidanganyi, historia si ipo, inazungumza, na historia ndio mwalimu wa kweli. Waliwahi kusema kwamba katika historia wao sio wa Afrika, na waliwahi kujitenga mwaka 1980 kama sikosei. Mwaka 1990 wakarudi tena. Tunawabembeleza, tunawapetipeti, tunawapenda, lakini wao hatupendi. Amfahamu tu historia. Nyinyi mnaoshabikia shabikieni, ndio ni mpira. Mpira hauna siasa au nini, lakini mpira wa siku hizi una propaganda nyingi, mambo ni mengi ya hovyo hovyo. Washangilieni, lakini wao hawatupendi. Ni kweli ni Waafrika wenzetu, wako Afrika, lakini Renaissance they don't love Africans, hawatupendi na hawajichukulii kama Waafrika. Na ndio maana na kipindi Morocco wanajaribu kila mwaka kutaka kujiunga na Umoja wa Ulaya, na siku za usoni Morocco itajiunga na Umoja wa Ulaya. Haki ya Mungu walai. Sasa mambo ni mupera, mambo ni magumu. Na mambo ni magumu, maana yake ni kwamba mambo ni ya moto, na dawa ya moto basi ni moto. Wanazengo, huo ndo uhalisia na huo ndo ukweli. Lakini asili wenyeji kabisa wa pale, walishauawa wote, karibia wote waliuawa wote. Unajua Waarabu watu kutoka wageni, nisite Waarabu, wageni kutoka Ulaya Mashariki waliingia Misri mwaka gani? Mwaka 1642. Kwa asili pale sio kwao. Na sasa hivi watoto katika vyuo vya Misri, wanafunzi wa Misri hawafundishwi kwamba eti wao ni Waafrika. No. Hawafundishwi hivyo. Hata uende si Tunisia ukote, ukanda wote wa kaskazini mwa Afrika wametapakaa ngozi nyeupe ambao ni Waarabu, na hawataki ngozi nyeusi. Nenda Sudani, nenda Sudani ya zamani. Kaskazini unaishi Waarabu tupu, watu weusi wamesukumiwa kusini. Nenda Misri, Egypt hapo. Misri kaskazini wanaishi Waarabu tupu, kusini huko wamesukumiwa watu weusi, ndo maskini. Nenda Nigeria, kaskazini mwa Nigeria ndo kidogo ile, kwa sababu ni nchi ambayo ina watu weusi ni wengi, wameshindwa kuwamaliza wote, wamejaa tu. Maendeleo yako kaskazini, kusini huku wanaishi maskini. Nenda Tunisia, nenda Morocco, black people hawapendwi na hawachukuliwi kama binadamu, wananyanyasika, wananyanyaswa kwa kipindi kirefu. Watu wengi hamfahamu historia yenu, lakini historia ndo mwalimu mzuri. Asanteni sana ukuu wa Mwafrika, asanteni sana.